SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Tuweze kusimama na wimbo mkuu wa juma hili, wimbo namba 13. Karibu kiongozi wa nyimbo. Tuombe. Uhimidiwe Mungu mfalme wa amani. Masaa ya jioni ya leo tumekuja katika ibada ya juma la maombi. Tunajiweka mikononi mwako, Tukihitaji nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikatamalaki katika nyumba yako hii. Ukatubariki kupitia mtumishi wako Samson Hucha. Yale uliyokusudia tuweze kuyapata Yesu Bwana, kupitia mtumishi wako tukabarikiwe. Lakini hata sisi tuliokuja kusikiliza tukabarikiwe pia. Hivi ndivyo ninavyokuomba, ni katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumtambulisha mhudumu wetu wa siku ya leo. Atakayetuhudumia anaitwa Mchungaji Samson Hucha. Pastor, funga mkono. Jamani, wangapi wanamkaribisha pastor? Asante. Baada ya utambulisho huo, nimkaribishe sasa ili aweze kunena nasi jioni ya leo. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salamu alaikum. Mwana kondoo ameshinda. Hizi zote ni salamu zetu, eh? Yes. Basi ninawakaribisha nyote katika mfululizo wa juma hili na siku hizi 10, siku za maombi. Haleluya. Kila mwaka huwa tuna hizi siku na tumekuwa tukizihitaji sana katika maisha yetu ya kiroho, hasa tunapoanza miaka na mwanzo wa mwaka kanisa linaleta hizi siku. Lakini kiukweli ni kwamba pamoja na kwamba tumezihitaji sana kwa muda na miaka mingi iliyopita, lakini tunahitaji zaidi katika mwaka huu na kipindi kinachofuata. Halo. Ninachokisema ni kwamba katika dunia hii tunapoelekea ukingoni mwa miisho ya dunia, ambapo dunia na utawala wake unafanya namna ya kuharakisha kuuteka na kuwateka watu, yamkini Wakristo wote kuhamishia katika upande wake, ili kwamba shetani dunia inapofikia mwisho awe na watu wengi sana. Target yake ni kila mtu. Na wakati huo huo wa pambano linapoendelea, Mungu anahitaji na watu wake wasimame thabiti katika upande wake. Ni saa hii tunahitaji sana kuomba. Haleluya. Lakini sio kwa nini maombi haya? Lengo kubwa la maombi haya ni nini? Ndipo tuna somo hili linaposema wito wa maombi wa malaika watatu. Halo. Wito wa nini? Wito wa maombi wa malaika watatu. Labda niwaulize, hawa malaika watatu ni malaika wa namna gani? Na hao malaika wanapatikana wapi? Na hao malaika kazi yao ni ipi? Sasa kama ni malaika, sisi inatuhusu kitu gani? Na kuna umuhimu gani wa maombi na hawa au ujumbe huu wa malaika watatu? Bila shaka unayo majibu, Lakini kiukweli ni kwamba katika dunia hii na misho hii, moja ya ujumbe huu ni kutangaza na kuwatangazia watu habari ya wokovu, ya kwamba saa imefika, na kuwaongoza kurudi kwenye kweli na katika upande wa Mungu. Sasa hii kazi unavyoangalia, takribani sasa dunia ina watu zaidi ya bilioni 7 na point, na kwa kila mwaka zaidi ya watoto zaidi ya milioni, mamilioni ya watoto wanazaliwa. Lakini takribani kwenye majiji zaidi ya majiji 540 hivi yamejaza wingi wa watu ambao ni mamilioni ya watu. Sasa watu wote hawa wanahitaji waokolewe, na mtu pekee wa kuwapelekea ujumbe ni sisi, au kwa lugha rahisi ni kanisa, hasa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa kwa akili ya kawaida inaonyesha ya kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi kuwafikia, maana sisi ni asilimia ndogo sana. Lakini hata hii asilimia ndogo, kwa kawaida, kwa jinsi ambavyo dunia inavyoenda, watu wake wamechoka sana na wengine wamekata tamaa. Kwa hiyo kwa nguvu za kawaida inaonekana haiwezekani. Ndiyo maana tunahitaji nguvu nyingine ya zaidi ya ziada, ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hizi siku 10 sio kanisa limezipanga, lakini Mungu amekusudia kutujaza nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuimalize kazi, Yesu aje turudi nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo panga ndani ya hizi siku 10 ya kwamba Mungu anapobariki watu wake na Roho wake anapojazwa kwenye mioyo ya watakatifu wake, mtu wa Kizota uwe miongoni mwao. Hata mimi natamani uwe miongoni mwao. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika mfululizo wa siku hizi 10 za maombi. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, dunia nzima watu wamefunga, tunamlilia Mungu. Muomba Mungu leo asikupite. Basi niwakaribishe tuombe tunapoendelea na somo letu. Asante Yesu kwa utangulizi huu. Na sasa tunapoanza tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Kwenye siku yetu ya kwanza tunalo fungu elekezi, na siku hii ya kwanza ina kichwa kinachosema umuhimu wa maombi. Umuhimu wa kitu gani? Wale wataalamu wanasema the urgency of prayer. Muhimu wa maombi. Kwa wale ambao wana vitabu hivi unaweza ukafuatana, utakuta kwenye ukurasa ule wa 37 umuhimu wa maombi. Fungu letu kiongozi ni fungu linalotoka kwenye kitabu cha Luka 20, Luka 11 na ule mstari wa 13. Nasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Mungu Baba, naam, je, Baba yenu, Baba aliye mbinguni, hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwenye Luka mstari wa 10, Yesu anaanza kwa kuonyesha na kudhihirisha uhusiano wake na Mungu, na anamtaja Mungu kama baba yake. Lakini unapoendelea kidogo hapo, wanafunzi wake baada ya kuguswa na hiyo hotuba, wanamuuliza Yesu, Tufundishe namna ya kuomba. Kwa lugha rahisi, wanafunzi au mitume wake wanatambua umuhimu wa maombi kwenye safari yao ya utume. Halo? Kwa lugha rahisi, wanatambua umuhimu wa maombi kwenye safari yao ya utume. Kumbuka somo letu linasema umuhimu wa maombi. Ndipo Yesu anapoanza kuwafundisha, anawapa ile sala ya Bwana ambayo tunaijua leo, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini pamoja na sala hiyo, kuna kitu ambacho Yesu anaendelea kukionyesha hasa kwenye Luka 11. Anajaribu kuwapatia uzoefu wa baba na mtoto. Unajua hawa wanafunzi au hawa Waebrania walikuwa wanamfahamu Mungu. Na kwa namna ambavyo walikuwa wanamfahamu Mungu ilikuwa ni kwa namna ya tofauti tofauti. Hasa ukiangalia Israeli ya kaskazini, walikuwa wanamfahamu Mungu na wanamtambua kama Mungu ambaye zaidi wanamuita Elohim, kama Mungu ambaye ni mtakatifu sana, kama Mungu ambaye God who is holy, na Mungu ambaye wakati fulani hata ukimsogelea ni kama you like to die, kifo. Na huyo Israeli ilimtambua huyu Mungu kama Mungu mwenye nguvu, na hakika ndiye Mungu mwenye nguvu. Na hata hivyo ukisoma kwenye Biblia yako utaona pia Mungu anajitambulisha kama kwa namna hiyo hiyo, hasa kwenye uumbaji, anapoanza kwenye uumbaji wa siku 7, hasa kwenye Mwanzo 1, utaona ni kana kwamba ni Mungu mwenye nguvu ambaye ni kana kwamba yuko mahala fulani anatamka na vitu vinatokea. Anasema na iwe na nchi itoe miche na matunda kwa namna yake, miti na mimea inatokea. Anasema na samaki na wanyama wa baharini watokee kwa namna yake, kwa neno lake tu inatokea. Mungu huyu ambaye tunasema ni transcendent God, holy God. Lakini wana wa Israeli pia, hasa katika Yuda, maanisha ya kusini huko taifa la upande wa kusini, walimtambua zaidi Mungu kwa namna nyingine pia, ambaye walikuwa wanatumia zaidi jina la Yahwe walipokuwa wanamrifaa Mungu. Na huyu Mungu sio tena Mungu huyu mwenye takatifu sana kama alivyokuwa anatambulika huku juu, lakini Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema, Mungu anayejali, Mungu ambaye hata ukiangalia kwenye Mwanzo 2 kwenye uumbaji, sio Mungu anayetamka vitu vingine, vitu vinakuwa, ambaye hainteract na vitu anavyoviumba, lakini ni Mungu sasa ambaye ni mfinyanzi. Haleluya. Ni Mungu ambaye ni mtengeneza bustani. Ni Mungu ambaye ni surgeon, anafanya surgery, anamuumba mtu mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Ni Mungu ambaye ana interact na vitu, anahusiana na vitu anavyoviumba. Lakini kumbuke ni Mungu yule yule. Kwa hiyo wana wa Israeli, hasa wanafunzi hawa, walikuwa wanamtambua Mungu katika namna tofauti tofauti. Saa fulani ni kweli walikuwa wanamrifaa Mungu kama mfalme wa wafalme. Ni kweli saa fulani walimtaja Mungu kama El Shaddai. Mungu alimtaja Mungu kama muumbaji na baba yao. Sasa Yesu anapokuja kuwafundisha hapa, anawapatia kitu kingine sasa. Anawaambia, msalipo semeni Baba yetu aliye wapi? Aliye wapi kanisa? Sasa Yesu inapofikia kwenye maombi, sio kwamba anakataa kwamba Mungu Sio mtakatifu sana. Hakika Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Sio kwamba nakataa Mungu sio mwenye nguvu. Mungu ni mwenye mamlaka. Lakini kwa saa hii ya maombi anawaambia, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapatia vipawa vyema? Ngoja nikuulize swali mtu unayenisikiliza hapo. Ndani ya moyo wako unamtambua Mungu kama nani? Una uhusiano gani na Mungu ndani ya moyo wako? Safari ni kweli tunamfahamu kwa kupapasa papasa ile mganda, lakini wakati fulani tumejengewa sehemu na kumuona Mungu ni kana kwamba ni Mungu ambaye hata labda mpaka uende kwa mchungaji ndiye akuombee. Na kuna saa fulani tunapokuwa, hasa unapojihisi umetenda dhambi, saa fulani unajihisi hata hauna hatia, unajihisi hauna hata nguvu ya kuomba. Lakini hiyo picha nikutajie, kama ungekuwa una picha ya Mungu kama baba yako, ungepata ujasiri. Haleluya. Kwa hiyo hili fungu Yesu anaanza kwa kuambia Baba yenu aliye mbinguni. Anamtambulisha Mungu kama baba kwetu. Nami ninamtambulisha Mungu kama baba kwangu, kama baba na kwako pia. Haleluya. God as a father. Lakini kuna vitu vingi, kuna kwenye hili fungu tunapohitaji kwenda kwenye maombi ya siku haya, siku 10 na hasa siku ya leo, kuna vitu vitatu napaswa vitambue kwenye hili fungu. Kitu cha kwanza, anaposema ya kwamba je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Mtambue anayetoa, mtoaji, the giver, the provider. And this is God. Na huyu anayetoa, mtoaji huyu ni nani? Ni Mungu. Na nimeisha kueleza habari ya Mungu huyu ni wa namna gani, ambaye ni baba wa upendo, ambaye ni baba aliyejaa neema, ambaye ni baba anayeweza kuugua na sisi. Lakini kitu cha pili ni zawadi, the gift, ambaye ni Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu. Kitu cha tatu ni wapokeaji, recipients. Ni nani anayepokea? Je, ni kila mtu? Je, unahitaji ufanyeje? Kuna vitu gani unahitaji vikamilishe? Ni wakati gani? Ndipo ambapo tunataka tukue dakika hizi chache kuangalia. Ngoja nikukumbushe jinsi, ili kwa sababu sisi ndio wapokeaji, lazima tuelewe vizuri huyu anayetupatia ni wa namna gani, na hiki kitu au hii zawadi inayokuja kwetu ni ya namna gani. Maana hii zawadi tumeona huyu Roho Mtakatifu tunamhitaji sana, hasa kukamilisha kazi ya Mungu. Sio tu kukamilisha kazi ya Mungu, lakini na kwa maisha yetu pia, ili tuweze kuwa katika hali ya kukua kiroho, tukikua katika viwango anavyompendeza Mungu. Huyu Mungu hasa ukiangalia jinsi ambavyo hao Waebrania anapozungumza nao Yesu au jamii ya Wakristo, ni watu ambao kwenye akili yao walielewa Mungu kama wao wenyewe walijichukulia kama familia. Kama kitu gani nimesema? Ukiangalia hasa wapagani, hasa Wagiriki kwa kipindi hicho, wao walijichukulia wao kama ni kitu ambacho ni walijichukulia kama mtu mmoja, wanamchukulia kama kisiwa, mtu kama kwamba yeye yuko kivyake. Kwa hiyo kama wewe ukikosea, wewe unawajibika kivyako, ndio, lakini zaidi kama mtu anaandika Anaandika kivyake. Lakini hawa Waebrania hawa wao walijichukulia zaidi, sio katika mtazamo wa individual au kumtreat mtu kama kisiwa as island, ila wao walijichukulia zaidi kama family. Na waliishi wakiendelea kupokea zile ahadi, wakiamini ya kwamba kwa kadiri ambavyo Ibrahim alikuwepo, alipokea ahadi ile, na wao pia ile ahadi ilikuwa inawahusu kwa asilimia zote. Kwa hiyo Mwebrania anaposoma Biblia yake, anapokutana na ahadi, Mungu anapomwahidi Yakobo ya kwamba Yakobo, usiogope, utakapoenda katika mito ya maji haitakugarikisha, utakapopita katikati ya moto hautakuteketeza. Mwebrania anaposoma ujumbe huu anaona ni ujumbe wake na anashangilia na anatembea nao akiamini ni ujumbe wake. Hello. Mwebrania anaposoma Biblia anaona Mungu anavyomwahidi, anapomwahidi huyu labda Daudi, anamwambia Daudi, nimekuchagua Daudi, wewe ni mtoto wangu Daudi, kati ya mataifa Daudi. Mwebrania anaposoma ahadi, anaposoma Zaburi 1, anapoona ya kwamba utastawi kama mti umeavyo chembechembe kando kando ya mito, ndivyo utakavyokuwa, ndivyo utakavyostawi. Anaposoma hizo ahadi anaona ni za kwake. Kwa lugha rahisi, hata sisi sio tunapokuwa tupo ndani ya Kristo, ahadi zote ambazo zimeahidiwa na Yesu ni ahadi zetu na watoto wetu. Haleluya. The promise of Holy Spirit is your promise. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni ahadi yako. Lakini kuna pointi ya mwisho nataka niingie hapa kuhusu fahamu, maarifa, knowledge. Maana kuna neno limeandikwa hapo ya kwamba huyu Baba wa mbinguni hatazidi sana kuwapatia vipawa vyema wale wamuombao. Ngapi wananifuatilia? Punga mkono. Hebu nione tena wanaonifuatilia. Kuna kitu hapa nataka uelewe. Kuna mtu hapa nataka nizungumze naye. Saa fulani tunapitia kwenye safari yetu ya kiroho, inafikia hatua ambayo unajihisi haufai kabisa. Na saa fulani unatumika ni ndani ya kanisa, ni mwinjilisti, lakini ukijitathmini na namna ambavyo labda fulani ni dhambi fulani ambayo imekushinda, inafikia hatua unajitathmini, unaona wewe haufai, unajigrade kwa namna hiyo. Lakini kuna sehemu inafika unahisi ya kwamba Mungu hajali, hajui, hata kama anajua lakini yamkini amenisahau. Kwa hiyo hata tunapofikia habari ya maombi, anyway, ngoja nipige magoti niombe, lakini moyo wako ni kana kwamba unahisi amekusahau. Na huenda hajakukuta, lakini kuna watu wanapitia maumivu kiasi kwamba wanahisi Mungu amewaacha kwenye maisha yao. Kuna mama mmoja alikuwa ananihadithia, ambia, mwanangu, ndani ya hii miaka 3 nimepoteza familia yangu ya watoto 5. Hapo unavyoniona niko peke yangu. Ile mama nilimhurumia sana, nikamtia moyo, nikamwambia bado haujabaki peke yako, Yesu yuko upande wako. Lakini hata juzi nilikuwa rafiki yangu ananiambia, brother, tulikuwa tunapita pale Mjini, maeneo fulani hapo. Bajaji kwenye ile sikukuu, siku za tarehe 25, bajaji ilikuwa imebeba wanafamilia watano wale nafikiri, wote wakapata ajali wakafa kwa wakati mmoja. Sasa fikiria, labda kuna mama hakuwepo kwenye ile bajaji, analetewa taarifa, alijisikia kwa namna gani? Ni maumivu yamejaa. Lakini kuna kitu hapa nataka tukielewe. Mungu anaposema anakufahamu anamaanisha kitu gani? Unajua, unapoenda kuomba lazima uelewe unaomba kwa nani. Halo? Lazima tutambue tunayemuomba ni mtu wa namna gani. Ndiyo nimekuambia kidogo, ndiyo ni baba yetu, lakini kuna kitu kingine cha msingi nahitaji ukaze macho yako niangalie, nikwambie hapa. Mungu anapomwambia Yeremia ya kwamba nimekufahamu tangia ukiwa ungali tumboni mwa nani? Mama yako. Hivi Mungu anamaanisha ya kwamba watu wengine alikuwa hawafahamu? Anyway, hujaelewa. Tunaposoma habari ya Mathayo, habari ya wakati wa mwisho, kuna wakati Yesu inaonyesha mwana wa Adamu atakaporudi na kugawa wengine upande wa kulia na wengine upande wa kushoto, kisha kuambia waliopo upande wa kulia, watumishi wema, ingieni katika ufalme wa nini? Wa Baba aliyewaandalia tangu hapo misingi ya dunia. Na wengine kuambia ya kwamba sikuwajua. Watakaposema Yesu, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, tulikemea kwa jina lako, lakini Yesu akawaambia, ondokeni enyi waovu, sifanyeje? Sikuwajua. Hivi inamaanisha ya kwamba Yesu hakuwahi kufahamu wale watu? Mungu ni omniscient, anajua kila kitu. How comes eti hawajui? Ngoja nikwambie hichi kitu. Zile injili hiyo hasa Waebrania walielewa sana. Wanapozungumza habari ya kufahamu wakatumia neno yada, wanazungumza kama knowledge, sio knowledge kama unajua hasa wapagani na hasa Wagiriki, wao walitambua knowledge kama kitu cha kuweka tu kufahamu, kuwa na kuongeza ufahamu kwenye akili yao, kujua kitu fulani. Kwa hiyo na hicho kitu hao unaweza tu ukakifahamu tu, lakini kusikifanyia hata kazi. Hasa elimu zetu tunazosoma shuleni nyingi zimekaa hivyo. Kuta mtu anasoma vitu vingi lakini tuvifanyie kazi. Lakini unapokuja kwenye hawa Waebrania, unapozungumzia knowledge au yada, sio kama kuongeza tena maarifa juu ya kitu fulani. Ni kitu unachokuwa kukufanya kwa vitendo, is more practical. Yani kwa lugha rahisi unielewa ni hivi: Mungu anaposema anakufahamu, sio kwamba ana information kuhusu wewe, sio kwamba ana taarifa leo kwamba Elda Muganda yupo Kizota, sio kwamba ana taarifa tu ya kwamba kuna kiumbe, lakini ni kwamba yeye anahusika, anakujua maumivu unayopitia, anajua hali yako na anahusika na anajali, na yeye ndiye anayeongoza. Halo, nachokimaanisha ni kitu gani? Baba yetu wa mbinguni, wazazi wetu, baba zetu hawa waliotuzaa, tunawashukuru sana. Lakini kuna saa hata baba anamchapa mtoto, Labda mtoto ameomba kitu fulani, anamwambia mtoto vitu gani unaniomba? Wakati fulani akamfokea, lakini wakati fulani akamkuta mtoto amekaa tu hajara. Wazazi wengine wakati wanaanza kuchapa, lakini Baba wa mbinguni anatambua ni kwa maumivu kiasi gani huyo mtoto anapopitia, ni hali gani anayopitia, ni anahitaji gani, na ni kama ni kwa nini hajafanya, anajua. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi, tambua ya kwamba Mungu anajua haja zetu. Haleluya. Halo, Biblia imeandikwa, anajua. Ndugu zangu wapendwa wa Kizota ambao mnatutazama kwenye hizi siku za maombi, tunapoomba habari ya Roho Mtakatifu, kweli Mungu wetu anajua. Unapoweka maombi yako, unapoyaorodhesha, hata kabla hujaorodhesha, Mungu anajua. Na ndio maana anaposema mahala fulani, kabla hamjaomba, ndipo utakapofika, kabla hamjaomba nami nitajibu. Lakini kuna kitu kingine cha pili kilikuwa ni zawadi inayotolewa ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukisoma Mwanzo kitabu hiki cha Luka 11, utaona Yesu anaanza na kisa viwili, hasa ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na visa vyote hivyo anavitolea mfafanuzi. Anaanza kuambia habari, je, ni nani ambaye rafiki yake akiwa amemtembelea usiku, amepata mgeni, asiende kwa rafiki yake aombe ampatie chakula? Na yule rafiki akawaza moyoni mwake ya kwamba nimeshafunga milango, nimelala. Lakini baadaye akaamka akampatia chakula kile. Unajua, kwenye kuzungumza habari ya ukarimu, hasa kwenye jamii ile ya Waebrania, wao kwenye vijiji vyao walitambulika sana na waliheshimu sana kukarimu. Na endapo kwenye familia yako ingeonekana sio mkarimu, basi ingekuwa ni aibu. Na endapo kwenye kijiji wewe ungeonekana hali ya kutokarimu, hata kwa kijiji chote ingekuwa ni aibu kwa kijiji. Kwa yule mtumishi anaamka, hata kama mwenyewe anasema nimeshalala, nimeshafunga milango, lakini anaamka anaenda kumpatia chakula, maana asije akaleta aibu pia. Sasa ikiwa ninyi mnaweza kufanya hivyo, je, Baba yenu anayejua hawezi? Lakini kitu kingine anatoa mfano wa roho wa baba anayeombwa. Je, nani ambaye mtoto wake akimuomba mkate akampa nini? Jiwe. Akamuomba samaki akampatia nyoka. Je, ikiwa ninyi ambao mnaweza, ninyi mlio waovu mnaweza kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, je, Mungu hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kuna kitu hapa nataka tukielewe, kitu kimoja ambacho ni zawadi ya ajabu, ahadi yenye nguvu. Kwa nini Yesu aseme habari ya mikate na samaki halafu aje aseme habari ya Roho Mtakatifu? Luka ndiye ametaja Roho Mtakatifu, lakini mafungu haya haya ukiyafuatilia kwenye Mathayo 7, hasa hapo chini kwenye 20 hapo, utaona Mathayo yeye anatuambia habari ya good things, habari ya vipawa vyema. Sasa Luka yeye anaenda mbali zaidi na kutuambia vipawa vyema ni kitu gani, anatuambia ni Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, sio kwamba Yesu anamaanisha kwamba mkate sio lazima, sio wa muhimu kwenye maisha yetu. Sio kwamba Nguo nzuri na gari nzuri sio vya muhimu kwenye maisha yako. Sio kwamba wewe kuwa na afya nzuri sio kitu cha muhimu kwenye maisha yako, lakini anatambua ya kwamba Roho Mtakatifu, anapopata Roho Mtakatifu umepata vyote. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yetu atakuongoza kuishi mahali pazuri. Roho Mtakatifu anapokuja utapata nguvu ya kushinda majaribu, afya yako itaimarika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu is the best thing God can provide. Ni zawadi yenye nguvu ambayo Mungu anaweza kuitoa. Ni kwa nani anayetoa? Swali la muhimu ni kwa yule anayeomba. Haleluya. Ni kwa yule anayefanya kitu gani? Ndiyo maana amesema kwa wale wamwombao hatazidi sana kuwapatia Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, sikiliza hapa. Hajasema kwa wachungaji, hajasema kwa watakatifu, hajasema kwa walio safi, hajasema kwa ambao hawajawahi kutenda dhambi, hajasema kwa walio wenye hekima. Ni kwa yule atakayemuomba. Na anayeomba, kumbuka ya kwamba unaomba kwa baba yake. Kwa lugha rahisi, sisi tu watoto wake Mungu. Kwa hiyo haimjalishi kwa namna gani ulivyo, kwake sisi ni watoto wake na yuko tayari kutupatia Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunapoenda kumalizia na kuhitimisha kwenye maombi, andaa moyo wako, Mungu akupatie Roho Mtakatifu. Haleluya. Andaa moyo wako ili kwamba Mungu anapoenda kugawa mibaraka anahitaji utayari wake. Hii zawadi ni halisi, watu wa Mungu, sio theory, it is practical, ni halisi kwa watoto wake. Na Asaph Dada White ameeleza ya kwamba tunapofika kwenye nyakati za mwisho, Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watoto wake. Nabii wa Mungu aliona hilo. Na hata sisi kwa wakati huu, kwa hizi siku 10 za maombi, ili tuweze kuikamilisha kazi kama ambassador, kama wajumbe wa malaika, kama wajumbe wa ujumbe wa Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu na Mungu yuko tayari kutupatia. Naingia sasa kwenye maombi, nikukumbushe haya mambo ya msingi. Tambua Mungu yuko tayari kukupatia Roho Mtakatifu endapo utakuwa tayari kupokea. Tambua wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu ni baba yako. Tambua kwa namna ulivyo na udhaifu wako, Mungu yuko tayari kukupokea kama mtoto wake. Tambua Roho Mtakatifu anapokuja maishani, ndipo utapata nguvu, ndipo ambapo utaweza kuikamilisha kazi yake. Tutaanza nimkaribishe kiongozi wa nyimbo atakapoimba wimbo nambari 40, na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Tunayo maombi kadhaa ya kuombea, lakini leo tutaombea, tumuombe Bwana aruhusu ule uamsho wa kale wa uungu ufunike kanisa lake katika siku hizi za mwisho, ili tuweze kusimamia ukweli hata kama mbingu zingeanguka. Tutaomba kwa ajili ya uhuru wa dini, haki na dhamiri ya ulimwengu kote. Bwana afungue milango, neno lake liweze kutangazwa. Tutaomba Bwana kanisa lake la ulimwengu liitikie wito wa kutangaza ujumbe wa malaika watatu, kwa maana kwa mapana yake, kwa kila taifa, lugha na jamaa. Lakini tutaomba pia Mungu awezeshe kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kutamka kuwa nitakwenda na kuitikia wito wa kutumika na kutangaza habari njema ya wokovu. Lakini naombi la pekee kwako, omba Mungu ya kwamba katika mfululizo hii ya siku hizi 10, Mungu anapomimina Roho wake kwa watakatifu wake, muombe Mungu asikupite. Haleluya.
Kiongozi wa nyimbo, karibu, tunakusubiri. Lakini kuna kitu kingine natamani ukitambue. Yesu alipokufa msalabani, alilipa juu ya hatia zote, juu ya kila namna ya mzigo unaohisi ya kwamba hauwezi kubeba. Yesu alipokufa kwa damu yake na kwa kupigwa kwake, sisi tunaokolewa. Usije ukaruhusu mambo ya nyuma na namna ambavyo umeishi maisha ya nyuma yakakusababisha ukajihisi kuwa una hatia kiasi cha kusita kupiga magoti na kumwomba Baba na Mungu wetu akusaidie. Niwalike tusimame juu na wimbo namba 40. Baada ya hapa tutamwomba Pastor Bomani na Shemas wa kike mmoja. Sasa Bisha, tusogee hapa mbele ikiwa tumepiga magoti.
Ikiwa tuna mimina mioyo yetu kwa Yesu. Baada ya hapo mchungaji, na baada ya dakika mbili, ikiwa naomba binafsi, maombi binafsi, baada ya hizo dakika mbili, Pastor Bomani taanza shemasi, kisha Pastor Bomani atatufungia maombi haya. Ongea na Mungu kama baba yetu anayetupenda, mwingi wa rehema, mwenye fadhili, mwenye neema nyingi. Ukiwa na shida, ukiwa na changamoto, mweleze baba yetu kama baba, na sisi tukiwa na watoto wake. Basi tutapiga magoti. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Karibuni kwa maombi.
Haleluya, haleluya. Mungu wangu na Baba yangu, rafiki yangu, asante kwa ajili ya jioni hii. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu kwa ajili ya uzima ambao umeendelea kutupatia. Asante Mungu wangu kwa ajili ya siku 10 hizi za maombi ambazo sasa tunamwita Roho wako Mtakatifu aweze kushuka pamoja nasi.
Amen.
Tembea nasi katika siku hizi 10. Kila mmoja wetu Mungu akinyenyekea miguuni pako. Tunajua wewe ni Baba, ni Mungu unayetupenda. Baba, asante kwa sababu umekubali tuweze kuifikia siku hii ya leo. Baba, tazama, pamoja na mapungufu yetu, ni wadhambi tusiofaa mbele zako, lakini tunajua unatupenda, ndio sababu ulimleta mwana wako Yesu akafa kwa ajili yetu.
Amen.
Tuna kila sababu ya kujivunia kwa sababu wewe ni Baba yetu. Watu wako wamepiga magoti, kila mmoja kwa ombi lake na shida zake, lakini tukijawa na shukrani kwa sababu Mungu, changamoto zisitufanye tusije tukasogea pembeni tukakuacha wewe. Changamoto zikawe chachu za kutusogeza karibu na msalaba wako. Baba wa mbinguni, Mungu wa upendo, mtumishi wako anapokwenda kuomba, ninakusihi kwa rehema zako Bwana, kila mmoja aliyepiga magoti hapa, ikiwa ni mgonjwa, ana mahitaji ya aina mbalimbali, familia zetu nyumbani wana matatizo, ndugu zetu, hata majirani zetu, nenda kawabariki Mungu wetu.
Amen.
Nenda kawaponye Baba wa mbinguni. Mtumishi wako aliyeleta somo, mchungaji, ninakusihi kwa rehema zako ukamtumie kwa kadri nitakavyokupendeza wewe Mungu wetu. Baba wa mbinguni, Mungu wa upendo, na nyamaza kimya nikiacha nafasi kwa mtumishi wako aendelee kutubariki. Ninaomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu. Amen.
Amen.
Baba, tunashukuru kwa nafasi hii uliyotupatia kwa ajili ya maombi ya leo. Ombi langu, tusamehe dhambi zetu ili maombi yetu yaweze kujibiwa.
Amen.
Yesu, siku 10 hizi ndio tumeanza leo. Baba, tunaomba tupatie ushindi wa dhambi. Tupatie ushindi wa jaribu kubwa na gumu la chakula kwa wale wote watakaodhamiria kujinyima kwa chakula. Baba, ahadi yako ni kwamba wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina lako, wewe uko katikati yao. Naamini uko katikati ya kanisa lako.
Amen.
Maombi yaliyoombwa kimoyomoyo ukayajibu sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Baba wa mbinguni usiyeshindwa, Ninaomba ya kwamba wowote walio na changamoto yoyote, Yesu ukawashindie.
Amen.
Changamoto za mahusiano katika familia, changamoto za magonjwa. Ninajua kuna watu wana uchungu sana baba yangu, ya kwamba wameamua kufunga na huku ni wagonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa jina la Yesu, Vidonda kwa heri.
Pone. Amen.
Kuna ugonjwa umetokea hata hospitali wakipima haupo, lakini viungo watu vinauma, makoo yanauma, miguu inauma. Baba, ninaomba kanisa lako tuokoe. Tunapokusanyika hivi tukapate ushindi na uponyaji.
Amen.
Baba, ninaomba ufariji ndugu zetu wote waliopata misiba juma hili, familia ya Pastor Malongo pamoja na kanisa kwa ujumla, tunahitaji faraja ya neno lako. Baba, tunaamini ya kwamba kupitia juma hili, siku 10 hizi, leo zimebaki 9, ongeza waabudu katika juma hili katika kanisa lako. Zaidi ya yote utuandae katika ufalme wako. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.